Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to our news. Mtaalamu wa mikakati ya media Dennis Itumbi amefichua kuwa makamishna huru wa uchaguzi na mipaka IEBC Irene Masit wameweza kuchukua afisi hizo kinyume cha sheria na kinyume cha katiba ya Kenya. Ripoti zinaonyesha kuwa Irene Masit alikuwa amewania kiti cha ubunge mwaka wa 2017 na miaka 5 ilikuwa haijapita alipoweza kuteuliwa kuwa kamishna mnamo Septemba 2021 katika kitengo hicho au tume hiyo ya IEBC. Gazeti la kila siku la Dennis Itumbi limefichua kuwa katiba inawazuia watu ambao kwa muda wowote katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kuwania kiti cha MCA au mbunge kushikilia afisi ya tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyanukuu Dennis Itumbi katika mitandao yake ya kijamii kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikinukuu kwa lugha ya Kiswahili, aliweza kunukuu na kuandika hivi: labda tunahitaji kumkumbusha Donald B. Kipkorir ukweli fulani usiofurahisha. Mahakama iligundua kuwa Kamishna Irene Masit alikuwa ofisini kinyume cha sheria, aliachwa tu kwa nia ya uchaguzi mzuri. Vinginevyo mahakama ilikuwa tayari imegundua yuko ofisini kinyume cha katiba ya nchi. Inasomeka taarifa kama unavyotazama kwenye skrini yako kutoka kwa mwana mikakati wa vyombo vya habari vya dijitali Dennis Itumbi. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na ripoti zake Dennis Itumbi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.